Wazee nilokutana nao mimi nimewaambia mpango mkakati wa serikali juu ya bima ya afya. Hii ni sera ya taifa na ni mwimbo wetu pia, na walilahi alhamdu kwamba nimeongea nao na wazee hao wamenielewa sana, kwa maana kwamba sisi tunahitaji kwenda kukata bima za afya. Ukiachana na umri wao, kwa maana kwamba wazee wana ile msamaha, wataingia kwenye msamaha, lakini wazee wana familia zao kule nyumbani. Wale watoto wanatakiwa waende wakatibiwe, lakini matibabu mazuri maana yake lazima waende kwenye bima ya afya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba hii hoja nimeiwasilisha vizuri na wazee wenyewe wamenielewa na wameunga mkono agizo ima hii sera yetu ya taifa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wameipokea wazee wa Kiparang'anda kwa mikono miwili na wako tayari. Kimsingi kwamba usipokuwa na bima matibabu yake ni ngumu kidogo, unatibiwa, lakini bima manake inaenda kuturahisishia. Kwa hiyo kwamba kwa umuhimu huo naamini kwamba wamepokea, wamekubali na hao wazee wanakwenda kutekeleza jukumu hilo la bima ya afya na wako tayari sasa. Kama wazee wangu nyinyi ni mashahidi, mmeona kwamba wamefurahi na wamenipokea vizuri sana, na hili wameliona kwa umuhimu wa kipekee kabisa, kwa sababu ni kwenda kujali afya zao. Naendelea kupambana, kunaendelea kupambana kuhamasisha. Sisi tunakutana na makundi mbalimbali, tunawaambia, tunawahamasisha, tunawaambia ubora wa bima ya afya na faida zake, na tunawaambia pia hasara ya kutokuwa kwenye bima ya afya. Lakini si mimi tu leo diwani wa kata hii ya Kiparang'anda, mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega amekuwa na utaratibu wa majambo kama haya, kukutana na wazee kuwaambia mambo mbalimbali, lakini bima ya afya amekuwa akisisitiza sana mheshimiwa mbunge, na nina ushahidi kwamba hata wazee mwasikia pale kwamba amewahi kutoa vitambulisho vya bima ya afya mheshimiwa mbunge. Ni namna gani leo mwandishi uone kwamba mbunge wetu anathamini na anaona umuhimu mkubwa wa watu wake anaowaongoza na kuamini kabisa kwamba anahitaji wawe na afya njema na wabaki kuwa salama ili waendelee kuwa naye na kumuunga mkono katika maeneo mengine. Endelee kutekeleza majukumu yake ya kila siku ndani ya nchi yake tukiwa kwenye mikono salama. Lakini nimewaambia kwamba vijana waliojitokeza siku ile ya tarehe 29, vuruma ile ilikuwa kubwa na ni vijana wenye umri mdogo sana, lakini ukiuchunguza kwa umakini nini hasa unakuta kwamba ni miemko tu ya vijana. Lakini nimewaambia nyinyi ndio wazazi. Vijana wale kama hakuguswa kijana wako, manake atakuwa kijana wa mzazi mwenzako. Kwa hiyo manake ni nini? Kwamba waende wakaelimishe watoto wao ili waijue amani lengo lake ni nini, wajue thamani na umuhimu wa kuwa na amani katika nchi yetu. Amani nzuri tunayo, lakini ikitutoka namna ya kuirudisha ni ngumu na haitawezekana tena. Kwa hiyo kimsingi kwamba waliombee taifa letu salama na amani, wamuombee Mheshimiwa Rais, lakini wamuombee mbunge, waniombee na mimi diwani wao, lakini pia waiombee amani ndani ya nchi yetu hii. Mariam, niko tayari kwa kazi ndani ya kata ya Kiparang'anda ndani ya miaka 5. Msimu huu wa miaka 5 nimewaambia tuna vipaumbele vingi vya kufanya. Kwa mfano kama wakati nakuja kwenye hiki kikao nimeanza kwenda kukagua barabara korofi na maeneo ambayo sisi yaliathirika na mivua. Nilikuwa na injinia pale wa TARURA na wewe umemuona. Nimekwenda nimempeleka katika maeneo ambayo kabisa watu, zile barabara kubwa zinazogusa watu, jamii ya watu. Ili pale barabara ya Kibururu kwa Rubaa kwenda kutokea Kibururu pale chini karavati ile ilikatika na watoto walikosa kwenda shule, lakini pia hata wazazi walishindwa kuvuka na ilitenganisha kati ya watu wa Kiparang'anda kule barabarani na wa kule Nyamwalile. Ile nimekuwa adha kubwa sana, lakini injinia ameona na kaona umuhimu na kile nilichompelekea kule, ameona kabisa kwamba kuna mahitaji ya kwenda kufanya. Lakini si hapo tu, tumekwenda hata hapo Kise, kwenda kuunganisha kitongoji cha Chogoni, kuna barabara pale lakini kuna shimo kubwa sana pale. Watoto huwa wanavuka kwenda kufata shule kule Magoza. Pale pamekaa vibaya sana, lakini injinia ameona na amepokea. Kwa hiyo kimsingi kwamba tunakwenda na kipaumbele kile cha maendeleo ambayo jamii inaona kwamba kuna umuhimu wa kufanya.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu rais wetu anavyoagiza swala la amani. Tunajua kuna mengi yalitokea, lakini Mungu ameweza kutusaidia na kutusimamia kwenye jambo la amani. Na hata leo tunaimba wimbi hili swala la amani, na hata kwenye taasisi zetu tunazungumza swala la amani. Nimeweza kushuhudia hapa jopo hili la wazee ambao wamekusanyika hapa na amewaita Mheshimiwa diwani ili kuadili, pamoja na mengi amesema mambo ya kiafya, mambo ya nini, lakini mengi ameasa sana jambo la msingi katika serikali ya awamu ya sita kushirikiana jambo la amani na kukaa na watoto wetu kuelekeza mambo ya amani.
Amani katika nchi yetu, kwa sababu amani ndio inatufanya tuweze kuishi, tuweze kutembea, tuweze kusema hapa na pale. Kwa hiyo mimi kama pastor au kama mchungaji, huu wimbo ninaimba, na hata vitabu vya imani vya kidini vimesema swala la imani, na hata Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu, pia anatangaza swala la amani. Kwa hiyo amani ndio iwe chachu ama au tunu ya taifa letu, kwa sababu tukikosa amani sisi taifa inakuwa sio zuri. Kwa mfano tunaona mataifa mengi ya watu wanakimbizana, wanafanya hivi, lakini sisi taifa letu tunamshukuru Mungu, na hata rais wetu aendelee, tunaendelea kumsaidia sisi wachungaji na viongozi mbalimbali wa kidini, tutangaze swala la amani kwa watoto wetu, wasiingiwe kwenye miemko ya watu mbalimbali ama wasitumie madawa ya kulevya kwa ajili ya kuharibu amani au taifa letu. Taifa hili tunalipenda, waasisi wetu wa zamani walipigania, na sisi tuendeleze mwendelezo huu ili tuendelee kuwa na amani, tufanye mambo mengi ya kiamani na tuwashike mikono viongozi wetu ambao tumewapa nafasi ya kutuongoza, tuwashike mkono kwa kutangaza swala la amani.
Kama wazee tumefurahi na jambo hili, lakini tuliwaambia tu katika zile siku za nyuma kwamba tulipata ile misamaha ya wazee, lakini iliyokuwa chini, yani iliyofikia katika halmashauri. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa na tunaiomba serikali kwamba iendeleze juhudi hizi na sera hizi ifike katika bunge na lilete kuwa ni sheria, ili sisi wazee wa sehemu hii wa Kiparang'anda pamoja na wazee wenzetu wote katika nchi tuweze kunufaika, kwa sababu mzee, maana ya uzee ni kuwa mwisho katika maisha ya kidunia, na anapokuwa mtu mzee maana yake amepoteza nguvu, uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo serikali kama imeliona jambo hili, sisi tunafurahi sana na tutakuwa pamoja na serikali katika jambo hili. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tumezungumzia habari ya amani ya nchi. Habari ya amani ya nchi ni kwamba ni jukumu letu sisi wazee kuwafahamisha wale vijana wetu kwamba wakati mwingine kuna kila mambo yanatakiwa wafanye kwa weledi, wasiwe na mihemuko tu ya kufanya jambo ambalo pengine linaweza likawaletea wao athari au zikaleta athari mpaka katika familia zetu. Kwa hiyo hilo tumelisikia, na sisi kama wazee kwa kule tunapokwenda tutakuwa ni wawakilishi wa kuweza kuambia vijana wetu waendelee katika maisha yaliyokuwa bora na sio ya kihuni.
Mapogola, natokea kitongoji cha Kiparang'anda B. Nashukuru sana. Tumekuja kwenye ujio, Mheshimiwa Diwani ametuita kama wazee tuje, lakini pia tumefaidika kwenye sera ya bima ya afya. Kwa kweli serikali tunaishukuru kwa swala la bima ya afya, kwa sababu bima la afya imekuja mkombozi. Ilikuwa inatolewa kwa wale ambao watu tuseme watumishi, lakini sasa hivi kweli kama wanavyosema utu uzima maradhi, anatuokoa. Yani hatuwezi kulala bila kidonge, na kidonge lazima ukakinunue. Lakini sasa hivi sera ya afya kwa wote, watoto, wazee, wote itatusaidia sana, na hasa sisi vijijini. Kwanza tunashukuru kila mguu mmoja kuna zahanati. Kwa maana hiyo kupata kwa zahanati ndio kupata kwa bima. Ukiwa na bima wakati wowote unaenda zahanati unapata dawa, unapata afya yako. Afya ni mtaji wa maisha. Afya ikiwa vibaya maisha hayaendi vizuri. Lakini swala la bima ya afya kwa kweli pongezi, pongezi sana sana, ametuokoa. Kwa hili tunashukuru. Na pia leo mimi binafsi nimefaidika kwa kuelezewa kuhusu sera ya afya, nani inamuhusu na nini kifanyike. Kwa kweli tumefundishwa vizuri sana na mtendaji wetu kata. Mimi sina la zaidi, ni pongezi kubwa sana. Hali huko nyuma ilikuwa sio nzuri, kwa sababu ilikuwa hata kama unataka kukata bima masharti yake yalikuwa makubwa, uende kule, upite kwa nani, upite kwa nani. Lakini sasa hivi naona itakuwa rahisi, ni kukata tu mara moja. Lakini siku zile kutafuta fedha, uende kwa mtendaji, ujaze fomu, sijui uende wapi, yani ilikuwa kwa kweli ilikuwa tata kwa kileni. Lakini sasa hivi nafikiri tumepata uokozi wa bima ya afya.